Asante mzee, tunashukuru sana kwa utangulizi mzuri, watu wamejifunza vitu vingi. Sasa baba, tunatamani kufahamu wewe ulivyopewa taarifa kwamba unakaribia kustaafu, ulijisikiaje? Na hiyo taarifa ilikuja baada ya muda gani? Kwa sababu umeshatuambia ulifanya kazi ndani ya miaka 34. Ulijisikiaje siku ya kwanza unaambiwa kwamba unatakiwa kustaafu labda siku fulani? Na ulipewa taarifa kabla, yani muda gani, yani walikupa maandalizi ya muda gani kabla haujastaafu?
Ni kama nirejee maelezo yangu ya mwanzo. Mimi nilikuwa jua simeajiriwa tarehe fulani, najua mwaka fulani nastaafu. Kwa hiyo walituandaa, walitufanyia semina kama miezi mitatu minne kabla, namna kustaafu, utatumiaje pesa zetu na nini.
Yeah.
Narejea maelezo yangu ya mwanzo kwamba pale ni wastage of time of money. Kwa sababu gani? Ule muda unaopewa kwamba mwezi fulani kwa mnapewa semina, mnaandaliwa, lakini sasa akili pale wakati mko kwenye semina unaona kweli yule instructor anapotoa yale maelezo, unaona kabisa kwamba hii kitu kina logic, lakini in practical tukishatoka pale watu wengi waisambaratika, kwa sababu unapewa miezi mitatu kabla semina, alafu baadaye ndo unaagwa unaondoka. Sasa akili inaona kweli hichi kitu kinachoelezwa ni sawa, lakini ukishapata pesa hali inabadilika. Ndio maana akasema kustaafu ni brain, sio ufundi. Ndio maana niliwahi kusema tangu mwanzo kwamba huwezi kufundisha mbwa mzee afundishe sheria. Ndio maana nikashauri kama unataka kweli mstaafu yoyote umfanyie semina miaka 5 au 10 kabla ya kustaafu, ili yale mawazo unampa mapya ambayo anakuwa ni mapya kwake anyway, aanze kuya practice. Kwa hiyo mimi sasa ndio uzoefu wangu mimi, nikayasikiliza kwanza mwani yale ilikuwa kama highlights, lakini mimi nikajiangalia mimi kama mimi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi baada ya kufanyiwa semina na nini, nika analyze. Bahati nzuri tulipewa kwenye hiyo semina, walikuja wawezeshaji wa aina mbalimbali, mabenki, watu wa ujasiriamali na nini. Mimi mwisho wa siku nikaamua nikagawanya pato langu mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Sawa eh? Pato la kwanza nina vijana bado. Last born wangu wakati mimi nastaafu alikuwa ni yuko O level, na dada yake ambaye ni fourth born alikuwa chuo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ikabidi ni kwenye pato langu nimekomea nimegawanya mara hizi mara tatu.
Mara tatu.
Kwanza nikatenga fungu kwa ajili ya hao wanaosoma, kwa sababu kimsingi huwezi kustaafu baada ya mwaka mmoja unaanza kupita mtaani unaomba bakuli kuwasomesha watoto, onekana kwamba hukujipanga. Kwa hiyo ni kwenye fungu langu la kwanza nikakata, nikanunua, nikawaachia kwa ajili ya hao wanaosoma.
Kujipanga.
Lakini fungu la pili nikajaribu kutafuta, nimefanya study pamoja na kufanya utafiti wangu pamoja na maelezo ya kufundishwa kwenye kustaafu. Nikaona kwamba sehemu ambayo itanipa stress kidogo ni kutafuta vibanda vya kupangisha. Na katika study zangu ndogo ndogo niliona kwamba kupanga, kwa mfano kwa sisi tunaokaa Tegeta, ukanunua nyumba ya kupangisha Madale na Tegeta ni vitu viwili tofauti. Tegeta chumba havilali, mpangaji akihama asubuhi, jioni unapata.
Jioni chumba kina
Yaani chumba cha 40,000 Tegeta unaweza ukapata amini cha 40,000 kule nani amini Madale cha 70,000 hapa amini cha 70,000 hapa Tegeta, Madale unapata kwa 40, kwa sababu ya kuna uhusiano mkubwa sana nyumba za kupangisha na barabara kuu, kwa sababu wapangaji wakubwa walio wengi ni vijana, watu ambao ukiwa na miaka 50 kwenda mbele kama unapanga ni coincidence, lakini ni vijana.
Madale.
Kwa hiyo vijana ni watu ambao wanataka mahali ambapo akirudi saa 8 za usiku usafiri hausumbui. Kwa hiyo nilipojifanyia study na nini, nikanunua vibanda vyangu vya kupangisha kama viwili maeneo ya Bunju. Bunju na Tegeta ni sasa ni sehemu ambazo nyumba za kupangisha zinalipa sana, kwa sababu ni sehemu ambazo zina biashara masaa 24. Kwa hiyo nikapata nyumba zangu mbili pale, nikazikarabati, nikaziongeza thamani. Fungu la mwisho Sisi bahati nzuri Twiga Cement tuna SACCOS yetu ambayo inalipa vibaya mno. Inalipa sana. Ukiweka kwa mfano amana yako, ukiweka kwa mwaka inakulipa 10%. Sehemu pekee ambayo unaweza kupata inalipa namna hiyo, labda nani benki kuu kwenye treasury bill na vitu kama hivyo. Kwa hiyo fungu langu lingine kaweka kule. Na pale pale kwa ajili ya hao wanaosoma sasa. Kwa sababu ile fungu kuna mambo ya kijamii kama nilivyosema, unasikia mara umefiwa na ndugu, mara hivi, unaweza ukalitumia. Kwa hiyo kwenye SACCOS yetu kuna nani, kuna akaunti maalum ambayo nalipa 11% kwa mwaka. Kwa hiyo nikatenga tena hela fulani kwa ajili ili watoto wasisumbue.
Yes.
Kwa mfano kama huyu ambaye kuna huyu last born wangu anaenda form 5 kesho kutwa. Na koroma tu kwa sababu hela yake ipo tayari. Imesha machua, anachukua. Kwa hiyo niliweka hivi vitu vitatu. Kingine sasa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo.
Hizo shughuli ndo watu wanatamani kuzijua, wapate ushauri, wajifunze shughuli ambazo sasa hivi unajihusisha nazo.
Jambo la kwanza, kwa sababu niko huru, nafanya masomo mazoezi. Minimum natembea kilomita 1.5, lakini naenda mpaka kilomita 4 kwa siku kuweka mwili fiti.
Sawa.
Lakini tatu, nina plot yangu na bustani ndogo ndogo maeneo ya Madale kule.
Unalima mboga mboga au
Mboga mboga, na sasa hivi naandaa mabanda ya kufuga fuga, na hapo nyumbani nafuga kidogo, kufanya mwili kidogo uwe busy.
kwa ajili ya
Ni yako